Sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama yetu Mama Samia, Waziri wa Mambo Nchi za Nje Mheshimiwa Kabudi, Chief Secretary Balozi Kijazi, Mheshimiwa vyombo vya ulinzi, mawaziri, viongozi mbalimbali, ndugu kwenye ukumbi huu. Mheshimiwa Rais, kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukaa hapa na kukutana na kujenga taifa letu. Pili, nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa imani uliokuwa nayo kwangu, kwa kuona nitaweza kukusaidia kwenye wizara hii ya Muungano na Mazingira, wizara ambayo ni nzito kwa taifa letu na muhimu kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, nilipokuwa nakuja watu waliniuliza, leo utavaa nguo zako za mitumba au utatia kitu kipya? Mheshimiwa Rais, nimenunua suti mpya leo. Kwa hiyo wale walidhani nitavaa nguo zangu za mitaani, leo sikuvaa. Lakini mitumba hii nayo ni sehemu ya mazingira na ni sehemu ambayo inachafua na kuharibu hadhi ya nchi yetu. Vitu vingine lazima tuanze kubadilika. Mheshimiwa Rais, wizara hii ni ngumu. Tunazo changamoto kwenye wizara, tunazo changamoto kwenye utendaji wa NEMC, tunazo changamoto kwenye manpower za NEMC. Umepiga vita mifuko ya plastiki, umefanikiwa sana Mheshimiwa Rais, hongera sana. Lakini mifuko hii sasa inarudi kwa njia za pembeni, inarudi kwa njia vifunganishi ambavyo ni packages. Sasa watu wanatumia packages kuboresha kufanya ni carrier bags. Sasa hizi carrier bags nazo zinatumika, zinaharibu mazingira kinyume na taratibu za kanuni zilizowekwa na waziri na serikali ambayo waziri wetu ambaye aliyopita. Kwa mimi naomba watu wa NEMC tuulize, kwa nini substandard vitu hivi viko bado nchini? Kwa nini vitu hivi vinapita kwenye mipaka? Kwa nini vitu hivi viko mitaani havina lebo, na kanuni na sheria zinasema kabisa mfuko wote kifunganishi au mfuko lazima uwe na lebo trademark na jina la yule anayetengeneza. Mheshimiwa Rais, nikuahidi hili tutalifanyia kazi ili kudhibiti na kuhakikisha mazingira yanakuwa salama sasa kwa vizazi vya sasa, vizazi vya kesho na vizazi vya baadaye ambavyo vitakuja baada ya sisi kuondoka. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi kwenye wizara. Wanafanya kazi vizuri na wapongeza, tutaendelea kushirikiana nao ili tuhakikishe taifa hili lina nini. Kama kuna changamoto za vibali, wale wote wawekezaji ambao vibali wametimiza masharti na vigezo vya kisheria hawajapata vibali vao, waje haraka sana kuonana na mamlaka zinahusika wapate vibali. Tusiwe kikwazo, tusiwe vikwazo wa kuzuia wawekezaji kuendeleza viwanda na kuifanya Tanzania ni nchi yenye uchumi wa kati. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii tena kukushukuru sana kwa imani yako kwangu. Uwe na imani kabisa. Umeona utendaji wangu, namna tunavyofanya kazi bungeni, niko firm lakini niko very fair. Kwa hiyo hata huko wizarani urafiki upo, lakini kwenye kazi za umma hatutafanya urafiki. Tukikutana nje ya kazi za umma tutaendelea na urafiki wetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante na Mungu akutangulie.
Asante sana Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo ni salamu kutoka kwa Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Chief Secretary, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, jaji mstaafu na kamishna wa maadili, pamoja na wote ambao mmehudhuria katika ukumbi huu. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Kwa neema kubwa na ndogo anazonijalia mimi na familia yangu, lakini pia hata kunifanya leo hii niwe mbele yako tena. Lakini Mheshimiwa Rais, nikushukuru wewe kwa kufanya historia yangu kuwa kubwa kiasi hiki, na wakati ninajiona pengine sistahili sana kuliko wengine. Mheshimiwa Rais, ninafahamu tamaa yako na hamu yako katika kuhakikisha kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hii vinafanya kazi kwa uadilifu, kwa maadili mazuri, lakini pia vikienda sambamba na wakati wa sasa. Wakati wa sasa, na kufahamu kwamba wizara hii inayokwenda na kwenda kuvikuta vyombo vya ulinzi na usalama, ninafahamu kwamba vinaachana katika njia mbili. Iko njia ya kwanza ambayo ni ya kijeshi, lakini njia ya pili ambayo ni ya kiutawala kwa maana ya administrative. Kwa migawanyo hiyo, kwa maana ya hierarchy hizo mbili ninazifahamu sana. Mahala ambapo ni pa kiutawala tutakwenda kiutawala, lakini amiri jeshi mkuu wa nchi hii ni wewe. Mimi sishei na wewe nafasi hiyo. Nitaviheshimu vyombo viweze kufanya kazi yake, na mimi nitafanya kazi za kiutawala. Pale ambapo vyombo vinafanya makosa, kazi yangu mimi ni kutaarifu kwamba kuna mambo hayako sawa. Lakini mimi sina cheo chochote na wala sina nyota yoyote, na hukunipa nyota hapa leo. Umenipa jukumu nikusaidie katika kusimamia vyombo hivi ambavyo kwa sehemu vinafanya kazi ya ulinzi na usalama, na ninatambua mimi sio amiri jeshi mkuu. Mheshimiwa Rais, ni kweli kwamba tamaa yako, na mara nyingi nilipokusikiliza katika hotuba zako nyingi, unatamani kuwa na vyombo hivi vikifanya kazi kulingana na wakati wa sasa kama nilivyosema, kwa sababu tunataka kujenga uchumi. Tunajenga uchumi wa viwanda ili tuelekee kwenye uchumi wa kati. Hatuwezi kuwa na vyombo vya ulinzi na usalama vinavyobweteka na kukaa. Ni lazima vyombo hivi vishiriki katika ujenzi wa uchumi huu kwa kuzalisha, lakini pia kwa kufanya shughuli zinazoweza kupunguza hata kero zilizoko katika vyombo hivi. Tunao watu wengi katika vyombo hivi, ni idadi kubwa. Wakifanya kazi kwa bidii wanaweza kupunguza hata changamoto zinazowagusa katika maeneo yao. Wanaweza kujenga nyumba, wanaweza kuzalisha, wanaweza kuanzisha viwanda, yako mengi wanaweza kufanya. Katika hili Mheshimiwa Rais, nitajitahidi sana kushirikiana na wenzangu nitakaowakuta kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais, katika maeneo yote na wizara hii nafahamu kwamba ni kubwa na ni pana sana, ni miongoni mwa wizara kubwa, lakini naamini kuna watu wazuri sana, watu wazuri na wafahamu, tutashirikiana nao, tutafanya kazi ili tuweze kuleta matokeo yale ambayo unayatarajia wewe, lakini pia na Watanzania wanayatarajia. Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana Makamu wa Rais. Nimekaa naye katika kipindi kifupi katika ofisi yake. Nimelelewa vizuri na nimefanya kazi kwa raha sana. Naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nataka nikuhakikishie kwamba na huku ninakokwenda nitashirikiana na wenzangu nitakaowakuta kuhakikisha kwamba tunasogeza hii nchi mbele. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wote mnaonisikiliza, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi kwa salamu fupi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Katibu Mkuu Kiongozi Engineer John William Herbert Kijazi, mawaziri, naibu waziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, mabalozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mabibi na mabwana, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, nianze tena kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuturuzuku uhai, na kutujalia afya njema ya kukutana hapa jioni hii ya leo. Nami pia nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi ulioufanya na kwa viapo ulivyovishuhudia. Nimpongeze ndugu yangu George Boniface Mwatavalu Simbachawene kwa kumwamini na kumpa nafasi hiyo. Afarijike